TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Kaacha kusafiri lakini kasema ngoja naye ahudhurie hapa, naye tunampongeza sana. Hivi sasa shughuli inaendelea, tutapata ladhatun ladhidha fil jidda. Babu simama, panda jukwani pale. Babu Mwamlongo, babu kutoka Tanga atakuja na shairi, lakini hivi tunavyozungumza kakae pale. Kakae pale juu. Hivi tunavyozungumza pia, kama una simu yako kubwa kidogo hivi, ingia afu andika TV Imaan TZ YouTube, utaona, utajiona kwenye simu yako hivi. Unaweza kupata bahati ukajiona. Kwa ingia pale katika akaunti ya TV Imaan TZ, fanya hivyo utatoka tuko mubashara. Lakini vile vile haya, babu karibu sana. Babu umezunguka mno. Na wewe tunakupa dakika 5, maana kwa nasahau dakika. Dakika 5 zinakutosha. Mwakeye. Mwaleye. Mwala muone. Mwalaye. Mlimo chane chane. Kigoma takbir! Takbir! Watu wa Mahembe kule takbir! Raha sio raha. Waambie kwamba hii ndo nini? Hii ndo Kigoma, mwisho wa reli lakini mwanzo wa fursa, sio hivyo eh? Asante sana babu, ulete ladha.
Assalamu alaikum.
Chukua maiki hapo babu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shairi maalum kwa watu wote.
Haya, nyamaza kidogo. Wale ambao wanataka kukaa chini mfanye haraka upesi. Babu anza shughuli.
Bismillahi awali, chanzo chake sikufeli. Yafaa tuweni tuli tusikilize ukweli. Kwenye dini ni halali kwa kuisemea kweli. Hali itakiwayo mashehe ikataeni. Mashehe semeni kweli, Kigoma tujue hili, tuiambie serikali, rais asikie hili. Tusiwache matapeli watoto kuwa katili. Hali hii takiwayo mashehe ikemeni. Kisingizio cha hili elimu masikuli, kufanyiwa ufenguli weneti kuwabadili. Waume kuwa wanawali waingiliane kimwili. Hali hii takiwayo mashehe ikataeni. Tusije kubali hili wazungu na Waswahili, ndoa hizi si halali wanadamu kukubali. Dini ipi imekubali kulil halali shahili? Hali hii itakiwayo mashehe ikataeni. Wanyama katika hili hawalifanyi kwa kweli, shetani anabadili kuvuruga maadili. Sodoma Gomora kikweli, adhabu ili wakabili. Hali hii takiwayo mashehe msikubali.
Naam.
Mashehe mlotoka mbali, umma usije kufali. Mashehe mlotoka mbali, komesheni jambo hili, umma usije kufeli, tukilibariki hili. Ushoga ni udhalili, ni uchafu kwenye mwili.
Hali hii itakiwayo mashehe ikemeni. Huhasani muali kwenye yetu maadili, wananchi tusikubali ushoga si kitu halali. Islamu tusifeli kwa hoja nazo dalili. Hali hii itakiwayo mashehe kataeni. Shekhe Nasoro Mziba, wewe leo twatiba,
Naam.
kwenye dini ni msiba kwa ushoga kubeba. Twakuomba kuliziba pengo hili lenye hiuba, hali itakiwayo mashehe ikemeni. Bizimana wa Burundi leo tangaza ushindi, litumie hili kundi kututoa kwenye lindi. Uislamu ni ushindi kwa hoja sisi mafundi. Hali hii itakiwayo mashehe izomeni. Shekhe Mziba wa Kongo, ulitimize lako lengo, toa yote masimango, watoto wapate kingo. Litimie lao lengo, kwao isiwe kifungo. Hali hii itakiwayo mashehe ikataeni. Sheikh Ismail, elimu hili nawe wafahamu, ushoga utakapodumu dunia itakuwa sumu. Iringa itakulazimu, zungumza na walimu. Hali hii itakiwayo mashehe ikataeni. Mansuri toka Mwanza, jambo hili la kuliza, hapo ulipo wawanza wazazi watakuuliza. Ushoga utawamaliza, nguvu kazi twakujuza. Hali itakiwayo mashehe ikataeni. Shekhe Ibrahimu Twaha, wewe hupendi mzaha, ushoga una raha, kwenye dini unaboa. Usiufanye mzaha, tukubali fedhea. Hali hii itakiwayo mashehe izomeni. Mashehe wetu Kigoma, sitowataja majina, waumini twalalama kumwasi Subhana. Wa siku hiyo ya Kiyama ipo karibu nasema, hali hii itakiwayo mashehe ikataeni. Waume kuingiliana wao kwa wao, vijana heshima kuvunjiana ni aibu kubwa sana. Kumuasi Subhana umma utapata lana. Hali hii itakiwayo mashehe izomeni. Kina mama wasichana eti nao kusagana, hili ni tendo la lana, wanawake kubusiana. Mashekhe semeni sana kuepukana kama hali hii itakiwayo mashehe izomeni. Mwisho hapa ninakoma, mengi niliyoyasema, Ushoga upate koma, si usiku si mchana. Babu ninayelalama mwa mlongo langu jina. Hali hii takiwayo mashekhe izomeni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir! Lakini pia babu anaweza akatunzwa, maana sauti na yeye ni vitu vikumi tofauti. Sauti ya mtoto, mwili wa kizee. Umeona sasa anapigwa makamama yale, mashallah. Babu hongera sana. Takbir! Nikumbushe tu bado tupo ndani ya Kigoma, Tanzania, kongamano kubwa kabisa hili la kidawa ambalo limeandaliwa na Umoja wa Makundi wa Tuma Salam Tanzania UMASATA ndani ya KG Kigoma, KGIGOMA. Kama nimepata ndio Kigoma. Hivi sasa tunamkaribisha Al-Akh Musa Shedafa, ndio nafasi yake hapa, atuwaidhi walau dakika 30.